Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Alafu ile laana inakusaidia wewe, ikisha kushika hiyo unapoteza michezo miwili mitatu mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
Kumbe una uwezo wa kumpa laana Singida. Hivi
Bora ucheze na Yanga ufungwe, ukishafungwa sisi tunakupa baraka. Baraka zile zinakusaidia wewe kushinda michezo mitatu minne mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
kumbe Yanga mna uwezo wa kumpa laana Singida.
Sasa watachagua wao wakamuuliza EF. EF siku ile kajichanganya, katufunga, nikasema okay, no problem.
Kwani ni siku ile tu bana, si hata msimu uliopita.
Just wait for a moment, listen me carefully. Baada ya kutufunga sisi nikashusha laana pale. Mechi iliyofuata kapigwa. Mechi tena nyingine kasuluhu. Na mimi namwambia mara kafunguza kocha. Na namwambia shughuli bado. Na nyinyi wengine nawaambia hii ni kwa timu zote. Uwe sijui Makolo, Madunduka, sijui nani, Simba Sport Club, sijui mnajiita hivyo. Tunakutupa nafasi ya 4 au ya 3. Kwa hiyo mtachagua nyinyi. Umeona pila tulilolipiga na zidi ya Walimalizeti. Kwanza mimi kauli ya kuniambia eti unacheza sijui na nani yetu?
Binamu.
Binamu.
Wanaita Yanga hii.
Haya, kama nani Alizeti, mimi ndo nawaza Singida Big Star kama yeye ni binamu yetu. Haya, lamba lamba naye nani yetu? Tupeni majibu. Haya. Na mimi mkumbuke mnapokuwa mnatoa hizi kejeli ndio mnazidi kutupa sisi hasira. Mnawajaza nani ile nguvu kina Maxi Mpia Nzengeli, Ayao Yao, Hafiz Konkoni,
Hafizi Konkoni.
Hadi
Mswata
Hivi Konkoni naye ana hasira eh?
Hafizi ana hasira.
Anapataga hasira Konkoni eh.
Konkoni. Huyu vipi wewe?
Anakasirika
Anapataga hasira.
Kwa hiyo wao waendelee tu. Na hizi kejeli zinaisha tarehe 5, mimi nakwambia.
Kwa Hafizi.
kwenye dabi.
Wao utajua mwenyewe. Yaani utajaza nafasi zinazoachwa wazi.
Hafizi Konkoni ana hasira tarehe 5.
Ila mimi nishakwambia tarehe 5 ni mwendo wa heshima. Leo nilikuwa namshughulikia kwanza ya sisi. Unapokuwa bingwa unakuwa ni adui wa hao wengine wote wanaoshiriki katika ule mnachokigombea. Wewe si ndio bingwa, wewe unafikiri ni huyu kilichukua sana anakupokonya wewe. Kwa hiyo niwaambieni wachezaji wetu hivyo hivyo mlivyopambana, na nashukuru ka password sasa hivi kamekuwa kapya. Yaani Gamondi anaangalia leo ni mkabidhi nani password ya mechi ya leo inatoka kwa fulani.
Natamani siku amkabidhi Hafizi Konkoni.
Utajua mwenyewe. Yaani anaangalia leo password nimpe nani? Password alipewa nani? Mechi ya leo nasikia raha mnavyotaja leo kapewa nani?
Gamondi
Kuna muda mimi huwa najifananisha na Max.
Maxi.
Mara kidogo nikija kwa Aziz Ki naye najiona kama Aziz Ki.
tunakuona siku hizi pigo zako.
Mara nikigeuka kidogo kuna mara Hafiz Konkoni
Hafizi.
Sawa, kigelegele
ni beki mwenye kuliko wakati Maguire Manchester United. Manchester United wakimpata Bakari Nondo Mwamnyeto, shughuli zile sijui Onana yule anayeaga kipa wa Manchester atakuwa haoni tena yale sijui wana mpira umfikie Onana si umtoka beki hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanamtaka Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuongee nani?
Tuongee sasa usiri. Nafasi ya kumshuhudia. Sasa sio yale ya utani sijui na nani. Umepata nafasi ya kumshuhudia striker lenu kwa Hafizi Konkoni.
Yes. Yes, I know. What problem nini hapo? Ya shida nini? Hafiz Konkoni yani wewe Famasi Alan yule ni mchezaji ambaye sisi tunatarajia kabisa atafanya makubwa, na najua hizi kejeli, yani mimi najua umeniuliza, yani umeniuliza kina namna gani? Sasa uliza you.
Mimi nimekupa tathmini yako baada ya kumshuhudia leo.
Yani hapa nimeongea vitu vingi, lakini watu wana hamu ya kusikia mimi nazungumza nini kuhusu Konkoni.
umemuonaje kigelegele?
Sasa mimi nawaambieni, takoma na umbea wenu, lakini Hafiz Konkoni ni mchezaji mzuri. It is need the fitness now time.
Anahitaji bado muda. Bado anahitaji muda apewe.
Kwani shida nini? Kwenye mechi tunapocheza tunataka ushindi. Kuna mechi kwenye vipi bwana?
Kwenye nini? Kwenye mechi sio nyechi.
Kwa ushindi.
Ushindi, ushindi.
Hatujashinda.
Mmeshinda.
Haya, huyo Hayo magoli sio yetu.
Mimi nilichouliza Konkoni cheza leo amechukua na katika mechi ambayo amecheza kama leo amecheza mwalimu amempa nafasi ya kucheza. Unatoka
Yashomana na nyie bana.
Kigelegele, basi tuzungumzie mchezo.
Yule ni nani? Sasa mimi nishawaambia nani Konkoni ni mchezaji mzuri, yuko fresh na hatutaki taki sijui ni nini.
fitness tu.
Hayawahusu, ni mchezaji wetu tena. Sisi sio kama wale wanaokaa na watukanaga wachezaji wao. Mbona wao wachezaji yamekaa tu utozi mwingi kuvaa maheleni? Mbona hawasemi? Mbona muwaulizi? Konkoni is very yes.
Nafasi ya nne umesema utamtupa mtani wako katika ligi hii asipokaa kwa umakini, lakini tukizungumzia kwa sasa hivi ana kipolo cha michezo miwili ambayo mmemtangulia, unahisi ni sahihi kulizungumza hilo kipindi hiki?
Tumemtangulia michezo miwili, lakini mimi nasema siku zote huwezi ukapigia hesabu kitu ambacho bado hujakishika. Hata kama ulimkopesha fedha bwana nani, akiwa bado hajakukabidhi, bado ile unakuwa hauna uhakika nao.
Alhaji,
Kwa mimi niseme tu ya kwamba tunashukuru mpaka sasa tumeshinda mechi hizi, hii michezo miwili kabla ya mtani wetu kucheza. Kikubwa tumeshakusanya hizi pointi ambazo sisi tayari tumeshaingiza. Hiyo wao bado mpaka wacheze ndio wakishapata wapigie hesabu. Yote kwa yote bwana, sisi ni kutetea ubingwa wetu. Tunamshukuru benchi letu la ufundi, tunamshukuru Miguel Gamondi, tunawashukuru wachezaji wetu. Niendelee tu kuwaambia kwamba mnapocheza wachezaji wetu endeleeni kupambana, basi usio unaweka sikio mwamuzi, kwa maana kuna zile staili za kuchezesha, zile staili za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hivyo. Kwa hiyo ninaomba unapokuwa uwanjani hakikisha ukipata nafasi weka chuma ndani, hakikisha mwisho wa siku tunapigiana hesabu nani bingwa. Na mimi kwa uchezaji ule wa Simba wetu Madunduka hawana uwezo kuifunga Young Africans, isipokuwa labda tuwatuletee zile staili za Ijumaa, uchezeshaji wa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hivyo hivyo.
shukrani Kigelegele.